Jina langu ni Rawan Dakik, nina umri wa miaka 18. Nilianza kupanda milima na umri 13 kwenye shule ya ISM. Mara ya kwanza nimepanda milima Kilimanjaro alikuwa miaka 13. Nilianza kupanda milima na kufanya survival kwa outdoors kwenye program ndani ya shule. Basi nimefanya Kilimanjaro mara ya kwanza, nimewahi kuenda milima wengi duniani. Alafu nimeanza na hii project ya Seven Summits. Seven Summits ni kupanda milima mirefu katika mabara masaba duniani, na hadi sasa nimeshapanda milima 19, bas tano hadi hii saba. Aconcagua kwenye Argentina, Vinson Massif kwenye Antarctica, Carstensz Pyramid kwa Indonesia, Elbrus kwa Rusia na Kilimanjaro hapa Tanzania. Na mwezi wa tatu nataka kupanda milima Everest. Na kama namaliza hii saba nitakuwa Mtanzania wa kwanza kupanda hii Seven Summits, na nitakuwa msichana ya ndogo kwa Afrika kupanda hii milima misaba mirefu. Mlima nilipanda ilikuwa ngumu zaidi ni mlima Denali. Hii mlima sijafika kwa summit kwa sababu group yote lazima kuzunguka kwa sababu alikuwa storm ngumu sana na nilianza kupata frostbite, so lazima kuzunguka na shuka mlima haraka. Mlima alikuwa nzuri zaidi ni mlima Kilimanjaro kwa sababu unapata support nzuri zaidi kwa milima zote duniani, sio basi hizi mlima msaba. Unapata support kwenye guides, kwenye porters, kwenye rangers, kwa barabara yote hamna chafu na ni mlima ya nzuri zaidi nimepanda.
Sisi kama TANAPA niseme kwamba tunalichukulia tukio hili kama ni tukio ambalo kwanza linajenga hamasa kwa Watanzania kuweza kupanda mlima Kilimanjaro, hasa kwa vijana, kwa sababu kama alivyotuambia ameanza kupanda mlima Kilimanjaro akiwa na umri wa miaka 13. Lakini pia nina imani kwamba baada ya kutembelea milima yote na kupanda milima mingine iliyobaki atakuja atapanda tena, na tunaweza tukaorganize kama nilivyosema, tutapanga tuwe na utaratibu maalum sasa wa yeye kupita katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na shule, ili aweze kuhamasisha apate wafuasi wa kuweza kushirikiana naye na kuungana naye katika kupanda mlima Kilimanjaro. Na atakaporudi tutaweka utaratibu maalum ambao tutakuwa tumekubaliana kama shirika, tumpe ubalozi wa mlima Kilimanjaro atusaidie kuutangaza ndani na nje ya nchi, kwa sababu atakuwa anatangaza kitu ambacho anakifahamu, lakini sio tu kukifahamu, ameshapanda milima mingi na sasa hivi anakwenda kupanda mlima Himalaya. Atakuja ataeleza Watanzania, ataeleza dunia kwa ujumla kuhusu tofauti kati ya kupanda mlima Kilimanjaro na milima mingine ikiwa ni pamoja na mlima Himalaya, lakini pia kueleza ubora wa mlima Kilimanjaro ukilinganisha na milima mingine iliyopo katika bara letu la Afrika, lakini pia duniani kote kwa ujumla.